Bwana Yesu asifiwe. Karibuni kwenye chaneli yetu Mahubiri na Mashauri. Neno la leo tutazungumza juu ya maneno ya mwisho ya Yesu aliyoyasema msalabani. Karibu kutufata mpaka mwisho. Bwana wetu Yesu Kristo, mwanzo wa uzima wetu, mfalme mwenye nguvu, mkombozi wetu, mfalme wa wafalme, mbele ya kutoa uhai wake ili baadaye arudi tena kuuchukua. Kuna maneno saba aliyoyasema pale msalabani. Tunapata maneno haya katika Injili zote, yaani Mathayo, Marko, Luka na Yohane. Na maneno haya yana maana sana kwetu sisi. Tunajua kwamba maneno ya mwisho kabla mtu anataka kutoa roho yanakuwa maneno ya maana sana. Alafu tusikilize maneno ya mwisho ambayo Yesu aliyasema msalabani mbele atoe roho. Neno la kwanza, Yesu alisema, Baba, uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Ukisoma Luka 13:34, Yesu alisema, Baba, uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Yesu kulisema neno hili akiwa pale msalabani ni kuonesha upendo wa hali ya juu na huruma yake kwetu na kwa wote waliomtesa. Yesu yeye aliwasamehe wote waliomtesa, lakini alijua pia umuhimu wa kuwaombea. Aliombea hawa watu msamaha kwa Baba yake. Aliomba, Baba, uwasamehe kwa kuwa hawajui wanalolitenda. Na hii tunajifunza hata sisi kwa leo kuwaombea wengine msamaha kwa Baba yetu wa mbinguni kama alivyofanya Bwana wetu Yesu Kristo. Neno la pili Yesu alilisema msalabani, amin na kuambia, leo utakuwa pamoja nami paradisoni. Ukisoma Luka 13 shairi la 42, kisha akasema, E Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Yesu akamwambia, amini na kuambia, leo hii utakuwa pamoja nami peponi. Maana ya neno hili, Yesu anatoa ahadi ya uzima wa milele kwa huyu ambaye alikuwa mtu mwenye dhambi, muhalifu, muuaji, lakini huyu muuaji alikiri dhambi zake na kuomba Yesu aweze kumkumbuka. Hii inatuambia kwamba hata katika hali mbaya ya dhambi unayoipitia kwa leo, ukiomba toba, ukitubu dhambi zako, unaweza kupata wokovu. Ni kwamba neema ya Mungu wetu inapatikana kwa yeyote anayemwamini, anayemkubali. Neno la tatu, Yesu alisema, Mama, tazama mwanao. Na kisha akamwambia yule mwanafunzi, tazama mama yako. Hii unaweza kuipata katika Yohane 19:26. Basi Yesu alipomwona mama yake na yule mwanafunzi aliyempenda amesimama karibu, alimwambia mama yake, Mama, tazama mwanao. Kisha akamwambia yule mwanafunzi, tazama mama yako. Tangu saa ile ile mwanafunzi yule akamchukua nyumbani kwake. Huu ni ujumbe kwamba tuweze kuangaliana sisi kwa sisi, kwani tunapofanya hivyo tunatimiza amri ya Kristo ya upendo. Tuangaliane sisi kwa sisi. Neno la nne, Yesu alisema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Soma Mathayo 27 na 46. Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabaktani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Hii ni neno lene kuonesha uzito wa dhambi Bwana wetu Yesu alizozibeba kwa ajili yetu. Zilikuwa ni nyingi kiasi cha kuuzima uwepo wa Mungu pale msalabani.
Yesu anajisikia kukosa ushirika na Baba yake sababu ya zambi, zambi zangu. Yeye ambaye ni mwenye haki hakuwa na zambi, lakini zambi za ulimwengu mzima alikubali kuzichukua, na kweli akasikia kukosa ushirika na Baba kwa sababu zambi zinamtenga mtu na Mungu. Sababu ya mateso makali ya kiroho na ya kimwili, Yesu akaona, Baba yangu unaniacha. Zambi zetu ndizo zilisababisha haya yote. Neno la tano, Yesu alisema naona kiu. Ukisoma Yohane 19:28 inasema, baada ya hayo Yesu akijua ya kuwa yote yamekwisha kumalizika ili andiko litimizwe, akasema naona kiu. Hii ni sauti ya Yesu, sauti ya kibinadamu inayoonesha maumivu na shida anazozipitia Yesu kwa ajili yetu. Inawakilisha hali ya kimwili ambayo Yesu aliipitia, yeye ambaye alikuwa Mungu lakini alivaa mwili na akasikia uzito wa dhambi, akalia, ninaona kiu. Lakini pia inaonesha kiu ya kumaliza kazi ya wokovu pale msalabani, kwa sababu hii ndio ilikuwa shabaha yake, aje achukue dhambi za ulimwengu wote na alete wokovu kwa wanadamu kupitia kifo chake pale msalabani. Inaonesha pia kiu ya kumaliza kazi ya wokovu pale msalabani. Neno la sita, Yesu alisema imekwisha. Yohana 19 shairi la 30. Basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki alisema imekwisha. Akainama kichwa, akakata roho yake. Hili neno ni lenye kututangazia mwisho wa utumwa wa dhambi na kuanza maisha mapya ndani ya Yesu Kristo. Hatuna tena mateso, hatuna tena kulia, kwa sababu Yesu alichukua uchungu wetu, alichukua mateso yetu, akasema imekwisha. Yesu amemaliza kazi ya kuokoa ulimwengu mzima, na Yesu amemaliza mateso na uchungu ambao tungepata. Neno la saba, Yesu alisema, Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Soma Luka 23 shairi la 46. Yesu akalia kwa sauti kuu akasema, E Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Hilo ndilo neno la mwisho. Unapoishi, weka roho yako katika mikono ya Mungu. Roho yako ichungwe na Mungu wako. Hii ndiyo Yesu anayotufundisha hapa. Maneno haya yalifunga yote aliyoyafanya Yesu hapa duniani. Yesu alipokwisha kusema roho yangu naiweka mikononi mwako, basi alitoa roho. Na kama Yesu alitoa roho, baada ya siku 3 alitoka kaburini. Mauti ilishindwa, mauti ikamwacha, na Yesu akatoka katika kaburi na ushindi mkuu na utukufu mkubwa, akatuletea ushindi na wokovu kwetu sisi watu wa ulimwengu. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu ameshinda kifo na mauti. Sasa ndugu yangu mpendwa, je, bado ungali katika dhambi? Huone gharama ambayo Yesu aliingia kwa ajili yako? Tubu leo dhambi zako na umkaribishe maishani mwako kabla wakati mbaya na wa hatari ufike duniani. Nakutakia ukubali Yesu, ukubali kazi yote aliyofanya kwa ajili yako msalabani. Nakutakia uokolewe na huyu Yesu aliyekufa kwa ajili yako. Mungu akubariki. Asante.